Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo tena tafakari yetu inatupeleka katika kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 5 na tutasoma mstari ule wa 16. Biblia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ambayo yanatupa sisi kuweza kuona ni jinsi gani katika maisha yetu sisi wanadamu kuna upinzani unaoendelea na vita inayoendelea ndani yetu. Na huku ndani yetu vita hii inatokana na roho yangu ambaye ndiyo inatakiwa sasa itumike kwa ajili ya mimi kuishi ndani ya wokovu, na huu mwili ambao unadai kutumika katika tamaa za mwili. Kwa hiyo vita hiyo imekuwa ni kubwa na ni kubwa sana, na watu wengi huwa wanashindwa, ama mara nyingi huwa tunashindwa na tunajikuta kwamba tunaangukia upande wa mwilini, kwa sababu mwilini umebeba mahitaji yale ambayo yanadai kwa usumbufu mkubwa, kwa sababu ni maisha yetu ya kila siku. Lakini neno linatuambia tuenende katika roho, ndiposa tutashindwa kutimiza tamaa za mwili. Ni nini ambacho ninachotakiwa kufanya? Nini ambacho ninachotakiwa kukifanya ili basi niweze kuacha kutimiza tamaa za mwili? Je, natakiwa nifanyeje? Natakiwa nifanye nini? Ninachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba na revive roho yangu iwe hai, iishi katika uhai. Na itakapoishi katika uhai, ndiposa mwili utapoteza nguvu yake. Mwili utapoteza nguvu yake ya kiutendaji kiasi ambacho sauti ya matendo ya mwili itakuwa haisikiki tena. Sauti ya maneno ya kinywa yasiyofaa kwa ajili ya Mungu yatakuwa hayasikiki, kwa sababu sauti ya kinywa ya maneno ya Mungu yatasikika, kwa sababu hayo ndiyo yatakayokuwa yamejaa ndani ya moyo. Yesu akasema kwamba kimtokacho mtu ndiyo najisi, kwa sababu kinachomtoka mtu ni kile kilichoko ndani ya moyo. Sasa ndani yangu kuna nini? Kwa hiyo maisha yangu mimi yanaakisi kile kilichoko ndani yangu. Sasa nikiwa nitakuwa naenenda katika mwili, ndiposa maisha yangu yatakuwa yanaakisi kile kilichoko ndani yangu, kwamba ni dunia. Na kama ni dunia, Biblia inasema kuipenda dunia ni kunanizuilia mimi kumpenda Mungu. Mtu yeyote anayeipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani yake. Kwa sababu dunia inapokuwa imekaa ndani ya moyo wa mtu, Mungu hawezi kukaa, kwa sababu hayo ni makao yanayohitaji ama yamewekwa kwa ajili ya kuhifadhi aidha moja kati ya hivyo. Na kama Mungu amehifadhiwa ndani, ina maana dunia inakuwa haina nafasi. Kwa hiyo kwa neema yake Mungu, hebu siku ya leo itafakari ikatupe namna gani ya kuweza ku revive, kuleta uamsho kwenye roho zetu, na uamsho huo ambao tunatakiwa kuuleta katika roho zetu ni kupitia neno la Mungu, ni kupitia neno la Mungu, kupitia kupata mafundisho, kupitia kupata kweli ya Mungu. Yesu Kristo akawaambia wale Wayahudi, nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kupitia mafundisho, kupitia neno la Mungu, nitapokea uhuru wangu wa kuishi, uhuru wangu ambao utasababisha kwamba mwili utatiishwa, na mwili ukitiishwa hautapiga kelele, na kwa sababu hautapiga kelele, kwa hiyo roho itatimiza makusudi yake mbele za Mungu, na roho ikitimiza makusudi yake mbele za Mungu, ndiposa nitaweza ama nitakuwa nayafanya mapenzi yake Mungu. Na roho kutimiza mapenzi ya Mungu maanake ni nini? Maanake ni kwamba Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu amechukua nafasi yake katika mimi, amechukua Nafasi yake katika maisha yangu, amechukua nafasi yake ya kuniendesha sawasawa na Warumi 14, Warumi 8:14 anayosema kwamba hao waongozwao na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Oho, kwa hiyo kumbe mimi basi ninapokwenda katika Roho ndipo nathibitisha na kudhihirisha wana, kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Nadhihirishaje kwamba mimi ni mwana wa Mungu? Je, ni kwa kusema nimeokoka? La hasha. Ni kwa kuomba sana? La hasha. Ni kwa kufanya nini? Ni kwa kuyadhihirisha yale matendo ya imani yangu ndani ya Kristo. Kwa maanake ni kwamba naenenda katika Roho. Ninapoenenda katika Roho ndiposa ninayathibitisha, ninamthibitisha Kristo anayeishi ndani yangu, nathibitisha uwana. Mimi nakuwa mwana wa Mungu kama anavyosema katika Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Hao ni wakina nani? Ni hao wanaoliamini jina lake. Kwa hiyo kuongozwa na Roho ni kuliamini jina lake, kwamba jina lake Kristo lina uweza mkuu na lina mamlaka. Leo hii kanisa tunaona ukengeufu wetu kwamba hatuliamini tena jina la Kristo, bali tumechukua vitu ambavyo ndio tunaviamini. Ndio maana leo huyu atachukua maji, kesho huyu atachukua mafuta, kesho kutwa ataleta sabuni, kesho nyingine wataleta mfagio. Nimeona wengine wanatandikwa fimbo, wengine wanafagia, wengine wamechukua fimbo wanatandika. Yaani niliona watu wanafanya maombi, sijui ni mkesha, sijui nini. Mchungaji ameng'ang'ana anasema haya, tandika, tandika, aachilie, aachilie ustawi wako. Ni fimbo watu wanachapa, wanachapa sakafu wakiimba. Jamani, enendeni katika Roho. Enendeni katika Roho, tutakuwa tunaongozwa na Roho wa Mungu. Jamani, maisha ya wokovu yamebeba uhalisia uliobeba utulivu ndani ya Kristo Yesu. Hivyo viboko tunavyochapana na kuchapa viboko ardhi, ardhi imenikosea nini? Neema ya Mungu ikatutoshe. Wacha tafakari yetu ya leo ikatupe kutambua nini yatupasao kufanya na tuenende katika Roho ili tusitimize matakwa ya mwili. Mwili utanyamaza kimya, mwili utakuwa chini, roho itainuka na mapenzi ya Mungu yatatimilizika katika mimi. Mungu atubariki. Lakini yatupasa tuombe. Tuombe kwa sababu yamkini kuna wakati tunatetereka, kuna wakati tunaenda kinyume na Mungu, kuna wakati tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa maombi haya ninaamini kwamba Mungu anakwenda kufanya kitu kwetu. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, umesema nasi kuhusu kuenenda katika Roho. Umetukumbusha yale yatupasao kufanya, nasi tunaahidi kuyafanya kwa utukufu wako. Tunajiweka wakfu chini ya mkono wako usioshindwa, chini ya uweza wako na chini ya mamlaka yako. Tunaomba rehema zako ukatusamee, ukatutakase kwa damu yako takatifu, ukatupe neema ya kuweza kukaa na kudumu katika mapenzi yako. Katika jina lako Kristo Yesu tunajikabidhi mikononi mwako. Makosa tuliyoyafanya tukajaribu kwa nguvu zetu, kwa uweza wetu, leo hii Bwana tunajikabidhi mikononi mwako, nasi tunakusihi kwa rehema zako ukatujalie neema ya kuweza kuishi katika mapenzi yako. Katika jina lako Kristo Yesu tunajikabidhi sasa mikononi mwako tukiomba na kuamini. Amen. Mungu atubariki.